Nasema siku zote hakuna aliyeomba kuzaliwa, hakuna aliyeomba kuwa hivyo ambavyo yupo, lakini tumetokea, tupo na tunaishi. Kwa hiyo wewe, kitu cha msingi ambacho inabidi ukifanye ni wewe kuweza kusubmit mbele za Mungu, ni wewe kuweza kujiweka, kujinyenyekesha mbele zake, alafu kutoka kwake ndipo upate taarifa zako zote kupitia kwake yeye. Kwa maana gani? Yeye ukishakuwa naye ni Mungu mwenyewe. Ukishakuwa naye mwanaye Yesu Kristo, ambaye yeye sasa ukishampokea unazaliwa mara ya pili, unafanyika kuwa mpya, unazaliwa kutoka juu, eh? Kwa maana ukishapata ile Roho Mtakatifu ndani yako unakuwa na kila kitu. Ndani yako kunakuwa kuna joy, kuna happiness, kuna furaha, kuna upendo, kuna upole kiasi, kuna kila kitu kiko ndani, na moyo wa unyenyekevu ndio utakao kusababisha wewe kuweza kusikia na kujua yale ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho na yale ambayo Mungu ashayafanya kwa ajili yako na yale ambayo Mungu anataka wewe ufanye kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Utakapozidi kujifunza, utakapozidi kuelewa Mungu anasema nini na wewe, ndipo sasa yale maelekezo ukiyaobei, ukiyatii, ukaanza kuishi kulingana na kile Mungu ambacho ameweka ndani yako, wanadamu wengine wao bila shuruti, bila kitu chochote, watasikia sauti ya Mungu kutoka kwako, kwa sababu anasema kondoo wake wanaisikia sauti yake, sauti ya mgeni hawaitambui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna haja ya kutaka Kiswahili tunasema kujimwambafai. Huna haja ya kutaka kujiweka kwamba ni mwamba, yaani mimi ndo kusema. Watu wote wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo yatupasha sisi kuweza kuwa watiifu mbele za Mungu, kuweza kunyenyekea mbele zake, ili yeye akitupa mwongozo wetu sisi ndipo tuweze kwenda sawasawa, na vinginevyo utachoka kwa sababu hujawahi kumuomba mtu yoyote. Huwezi ukamridhisha mwanadamu mwenzio. Jisubmit mbele za Mungu, jiweke, jinyenyekeze mbele zake. Alafu ukishajinyenyekeza, yeye atanyoosha mapito yako, na watu wengine watamjua Mungu kupitia kwako. Watu wengine watapata ridhiko lile la kweli pale watakapokuwa wanasikia sauti ya Mungu kupitia kwako. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.